Habari zenu wa Tanzania, karibuni katika kipindi cha Minibuzz. Kama kawaida tuna mada mbili. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema suluhisho la ajali za barabarani zinazotokea hivi karibuni ni nini? Na mada ya pili,
Mada yetu ya pili inasema kwamba tunaweza kuishi bila kuwahukumu watu kupitia mionekano yao. Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye minibuzz. Minibuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. Minibuzz.
Habari zenu wa Tanzania, habari zenu. Tuna furaha kubwa sana ya kuwa nanyi siku kama hii. Mimi naitwa Tumaini Meshak na hii ni Minibuzz na huyu hapa.
Naitwa Masai Nyota Mbofu, tajiri wa mkosi, maskini ya bahati, kitafuta hela sipati na nikipata nipotea njia. Ama unaweza ukasema mlinzi wa silaha baridi, nikiulizwa bunduki niacha wapi, nasema niacha kwenye chaji.
Wewe kila siku hela zako zinapotea njia, zikufikia.
Inakuja tu ghafla kama chafi.
Leo tutajadili kuhusu mada ya kwanza ambayo inahusu suluhisho la ajali hizi ambazo zimekuwa zikitokea na bado ambazo zinaendelea kutokea. Na mada ya pili.
Mada ya pili tutasema hivi, tunaweza kuishi bila kuwahukumu wenzetu kupitia mionekano yao.
Lakini kabla hatujaanza rasmi tupate breki, tukirudi tutaanza na mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo.
We, sibadilishe channel, tulia hapo hapo.
Tumerudi Masai, mada yetu ya kwanza inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi, suluhisho la ajali za barabarani zilizotokea hivi karibuni ni nini?
Kuna hadithi fulani hivi kuhusu mwanamke mmoja huko alikuwa huko Mbeya, alikuwa anatoka Mbeya anaenda Songwe. Anasema huyu mwanamke alikuwa anaelezea, anasema kwamba walikuwa katika basi wanatoka Mbeya wanaenda Songwe. Mara wakaona kwenye basi moto unawaka Masai.
Ndio.
Moto ulikuwa unawaka katika matairi. Dereva akaamua kustopisha gari, kusimamisha gari, kondakta akatoka, akaenda kucheki matairi, kachukua maji kwenye matairi.
Akamwaga pale.
Alafu walichoamua dereva akawasha gari lake huyo. Sasa safari hii waliamua kwenda kwa spidi kubwa zaidi kuliko waliotokea nayo. Matokeo yake lile gari lilipata ajali na kuungua. Sasa tatizo hapa ni nini? Nani awajibike?
Mimi nafikiri wa kuwajibika wa kwanza ni serikali yetu, ijipange kuwajibika.
Hapo kuna uzembe umefanyika, na uzembe huu umesababishwa na dereva. Baada ya kupata taarifa kwamba kuna tairi imeanzisha hali kama ya moto, yeye alitakiwa ateremke akathibitishe na kisha achukue maamuzi kama yeye dereva.
Kule kuendelea na safari na wakati tayari kuna tatizo ni mtazamo finyu wa uelewa wa usalama wakati tuwapo barabarani au vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani hapo kuna upungufu wa elimu kwa sisi wananchi.
Na sasa hivi tushushe watu, tukirudi tutaendelea na mada. Tumeshusha watu na sasa hivi tunaendelea na mada. Masai, kuna swali ulikuwa unataka kuwauliza?
Ndio swali yangu nilisemaje? Kuna wakati mwingine unasikia shida ya usafiri mpaka watu wanang'ang'ania magari kweli kweli kwa matatizo. Sasa katika shida ya usafiri, alafu hapo hapo gari inasumbua inatoa moshi kama vile unasimulia hapa tairi, wakamwagia maji wanaondoka.
Yeah.
Sasa unang'ang'ana ili usafiri ufike, na huku Israeli anapiga push hapo pembeni. Kweli hiyo inakuwaje hapo?
Tatizo liko kwa yetu sisi abiria. Unakuta kama abiria tuko wachache sasa, tumeona ile tatizo afu tukapinga na kusafiri. Lakini katika asilimia kama abiria 30 wote wamesema twendeni hali na hivyo hivyo. Kwa kuta sisi wa abiria kama tuko 10 tumepinga. Hatuwezi kusikizwa na dereva au kondakta bwana. Wachache ndio wamesema sisi tusiende. 50 wamesema sisi twende. Tatizo inakuwa sisi wote kujiamini, kuto kujiamini au kutokuwa pamoja.
Tatizo, chanzo cha ajali kwanza ni serikali, miundombinu yetu ni mibovu. Mimi ni dereva, ndio maana nikasema hivi, serikali, barabara zetu ni mbovu, hazifai.
Aha.
Kuna sehemu unakuta mvua imenyesha, maji yamejaa pale, kuna dimbwi, unakuja kupiga mle, gari inavutika tairi, alafu mwenzio naye kula anakuja na spidi zake 80, ni sehemu ya spidi 80, tayari wewe umeshaingia kwenye shimo, gari haiwezi kutoka, lazima itatokea ajali. Sasa ni kwamba barabara, serikali yetu inatengeneza barabara ambazo zina kiwango cha chini. Mfano mzuri kuanzia Mlandizi mpaka Chalinze, Kuna ajali karibia 80 zimetokea ukianzia mwezi wa 4, mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 4 kuna ajali kama 80.
Yeah.
Mimi naishi Ruvu na ni dereva.
Barabara yenyewe ina mahandaki,
Barabara ile ni mbovu, lakini mpaka leo serikali hakuna action yoyote inayochukuliwa kutengeneza ile barabara.
wanapita wakubwa
Sawa.
Ina matuta, unaweza
pale pale,
Sawa.
ukapanda mahindi yakawepo.
yaani ikidumbukia gari tairi zile hata kama ni ndogo unakuta yani inacheza cheza tu na mawimbi na wakubwa wanapita pale pale wanaona ile swale lile.
Mawimbi
Kwa hiyo naona ni shwari tu, lakini hela wanazoiba serikalini nyingi zaidi eh? Yaani mafisadi wamezidi vibaya mno.
Na kama kawaida yetu sisi Minibuzz tunashirikiana na wadau tofauti kwenye Zamandani. Kwa hiyo twendeni kwenye Zamandani.
Kimsingi ajali husababishwa pale mahusiano kati ya dereva, chombo anachoendesha pamoja na barabara yanapokuwa sio mazuri, basi ajali hutokea. Ajali za barabarani husababishwa kwa mambo kadhaa. Kwa utafiti uliofanywa na mamlaka mwaka 2007 ulibainisha kwamba kwa zaidi ya asilimia 76 ajali za barabarani husababishwa na mwanadamu, manake na dereva. Hii ikimaanisha kwamba dereva inawezekana akawa sio mwangalifu barabarani, anaendesha kwa mwendo kasi, anaendesha pengine akiwa amelewa na kuto kuzingatia zile alama za barabarani. Lakini pia kuna sababu ambazo zinachangiwa na gari lenyewe ambayo tunasema ni mechanical fault. Pale ambapo unakuta kwamba gari halina tairi zenye viwango au breki zimefeli, mamlaka inashiriki kwa ukaribu katika hali ya kutathmini kwamba chanzo cha ajali hizo ni nini, zimesababishwa na kitu gani na kadhalika. Na taarifa hizo huwa zinatupelekea sisi kuchukua hatua mapema, pengine kufungia mabasi ya kampuni husika. Lakini pia tumetoa namba za bure kwa Watanzania. Hizi namba tumezibandika kwenye magari yote yanayofanya safari kwenye sehemu za mijini na hata yanayotoka kwenye mkoa mmoja kwenda mikoa mingine. Zile namba za simu ni za bure kabisa. Suluhisho ambalo mimi binafsi naweza kulifikiria ni kwamba watumiaji wa barabara kuwa makini, tukianzia kwa madereva. Tabia ya abiria kumchochea dereva, hususan wale ambapo unakuta wengi ni vijana na wengi ni wafanyabiashara. Hizo walau taarifa hizo tunazo, wale wanaowashawishi madereva kukimbia mwendo kasi. Hizi ni tabia ambazo inabidi tuzikemee.
Baada ya hiyo Zamandani tuendelee na mada.
Kuna lami yetu kulingana, ndio maana nikasema serikali ina matatizo, kwa sababu uwajibikaji wa Wizara ya Ujenzi hawafanyi vipimo vinavyotakiwa. Tunakwenda nchi zingine kama Zimbabwe, Zambia, kila siku kuna gari inapita kukagua ile lami, lakini sisi unaweza ukapita leo unatoka Mwanza ukapita Hungumalwa, ile yote ni nzima, kesho unarudi ukakuta kuna bonge la shimo kama limechimbwa na mtu. Yaani lami imebanduka kupiga mvua tu, kupiga tairi ya kwanza ya semi, ya pili lami kukawa na shimo kubwa.
Sawa, sheria, kuna sheria ambayo ilitungwa, si ndio?
Kwa hiyo hazina kiwango.
Wengi wenu mnaijua hiyo sheria? Kutokana kwa sababu ya hizi ajali, kuna sheria ambayo imetungwa, ilikuwa wanasema kwamba kuna kiwango cha kuendesha, muda wa kuendesha.
Ndio.
Umeona?
na muda wa kufika.
Unajua kawaida wewe ukitoka Dar es Salaam kwenda Mbeya unaendesha kwa masaa mangapi?
Ndio.
Na mnatakiwa muendeshe kwa masaa mangapi?
Ni kwamba ni kilomita 100, kilomita 80 na kwenda kwa kilomita 100 kwa spidi 80. Umeshanielewa? Na kuna sehemu panapotakiwa niende spidi 50, kuna sehemu panapotakiwa niende spidi 30 kulingana na senta. Kwa mfano Manyoni pale nakwenda spidi 30. Vijiji vidogo vidogo ni spidi 50. Sasa unaweza ukawa huko kwenye 80 kuna shimo ambalo shimo lile limetokea ghafla. Ni uzembe wa serikali, miundombinu ni mbovu, barabara ni nyembamba sana, ambayo kwamba ikipiga shimo hili gari aliyoko nyuma aliyoko 80 lazima aje kupiga nyuma ya gari yako.
Kama alivyozungumzia, pia ni ubovu wa miundombinu, lakini na sisi wenyewe madereva wakati mwingine, si ndio, tunazembea katika kutimiza wajibu wetu.
Sasa hivi tushushe watu afu tuendelee na mada. Tumeshusha watu, wengine wameingia. Masai, dokezea kidogo.
Mada yetu inasema kwamba suluhisho la ajali za barabarani zilizotokea hivi karibuni ni nini?
Kuna tatizo moja linalojitokeza, madereva wanapeana ishara Katika mabasi haya tunaokwenda nani, wanapeana ishara, kuna trafiki hapa, hapa hamna trafiki. Kwa hiyo wanakuwa wanaenda kasi kuliko kawaida.
Hata barabara zenyewe kwa kweli ni mbovu. Wewe ukitaka kuangalia barabara kutoka labda Ruvu kuiona Vigwaza, barabara ni mbaya sana. Kwa maana hata serikali yenyewe kweli waweke vitu kama hivi kwamba wanasema kwamba madereva ni wazembe, lakini naye pia barabara inachangia.
Kuna vipuri vinavyotumika katika magari haya ambayo tunayatumia. Hasa vipuri vinavyoagizwa vinakuwa katika standard ya chini kiasi kwamba katika mazingira mengine inashindwa kuhimili mazingira ya nchi yetu na vitu kama hivyo. Kwa mfano kama hiyo tairi kuwaka moto, huwezi ukajua kwa sababu gani tairi iliwaka moto. Either iliingia kwenye barabara ambayo ni ngumu kuliko hali halisi ya uwezo wa ile tairi au vitu kama hivyo. Kwa hiyo ubora wa vipuri vinavyoagizwa hapa nchini vinaweza vikawa viko katika low standard ili kuweza kupata kipato cha juu zaidi kwa wale watu ambao wanauza.
Speed governor zilikuwa zinasaidia kwa sababu mpaka mtu akachokonoe ilikuwa ni ngumu, lakini speed governor zilikuwa zinasaidia spidi kwamba 80, lakini wanavyotuambia kwamba spidi 80 wanaenda 80, hamna, wako wanaenda mpaka 100.
Yaani mimi nimekwenda Dar es Salaam South nikiwa na Matema Beach Kenya. Nimekwenda Dar es Salaam Zimbabwe, nishakwenda Dar Mwanza, nimekwenda Dar Mbeya na Tawakali, Dar Songea na Tawakali, Dar es Salaam Masasi.
Sawa. Sawa.
Umetisha.
Kawaida unachukuaga masaa mangapi mzee? Tunachotaka kugundua hapa kwamba kosa liko kwa nani?
Madereva hatuna kosa kwa sababu spidi tunayokwenda ni ile iliyotajwa na serikali, na ndio maana hujawahi kutangaziwa kuna gari imekamatwa imezidisha spidi.
Lakini inasemekana kwamba nyinyi tabia yenu ni hii, nilivyosikia tabia yenu hii, mnakuwa labda tuseme mnachukua masaa, inatakiwa uchukue masaa 12.
Sasa hii
Wewe kwenye masaa 10 unakuwa umefika sehemu fulani, kwa hiyo una pause pale ili masaa 12 yakitimia, ile saa 11 unaanza kuchoma pole pole, unaingia zako Mbeya.
Mimi nakataa. Niulize kwa nini?
kwa nini?
Nakataa kwa sababu gari ile ina abiria 65. Ulishawahi kupata basi yote wamepiga simu kwamba tuko sehemu fulani tulikuja tunakimbia mpaka sasa tumepaki?
Hebu tuwaulize watu, hebu vipi, hebu tuambieni jamani, mlishawahi kutokea kitu kama hicho?
Hakuna. Kwa hiyo madereva tuko sahihi.
Sasa hii tabia ya kupigiana mwi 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 kwamba wapo pale wapo pale inatokana na nini?
Kupigiana mwimwi ni kwamba ndio maana tunasema,
Ndio.
Wanaongeza mwendo.
mimi nikasema miundombinu yetu ni mibovu. Ili kudhibiti ajali, ukienda nchi kama ya Rwanda, hakuna trafiki barabarani, lakini spidi ni 40. Kumefungwa, ving'amuzi viko juu. Nikikimbia mimi hapa, nikifika Kariakoo nasimamishwa, naambiwa sehemu fulani ulikimbia spidi fulani.
Wapi huko?
Rwanda. Umeshanielewa? Lakini sisi hapa askari anajificha, anatokeza kama mwizi. Anakusimamisha ghafla. Ukipita na mbele anapiga simu kwamba gari fulani imenipita hapa iko spidi. Ye kumbe mimi niko spidi ile ile 50. Yeye anataka nisimamishe ghafla ili nitoe labda rushwa.
Lakini sasa mzee, ngoja niulize, kwa nini wakati wa zamani ajali hizi tulikuwa hatuzisikii kama sasa hivi, na wakati zamani barabara zilikuwa mbovu?
Ndio. Ndio. Ndio.
Zamani inategemea unasemea zamani ipi, lakini pia kuna ongezeko la magari mengi sana barabarani kulinganisha na zamani. Kwa hiyo ongezeko la magari, tusitegemee kwamba magari yataongezeka barabarani lakini ajali zibaki vile vile. Lakini pia mimi ninachofikiri kama kuna barabara ni nzuri zaidi, inaweza ikawa inachangia pia ajali. Kwa sababu ilivyokuwa mbovu, ina maana magari yanaenda polepole. Hata siku moja utasikia kwamba ajali imetokea kwenye barabara ya vumbi, kwa sababu barabara ya vumbi dereva anaenda polepole, lakini barabara kama ni ya lami dereva anaachia kulingana na kwamba anajua hapa mambo ni safi.
Zamani barabara ya vumbi kweli unakwenda huwezi kukimbia spidi kubwa, lakini barabara lami unakimbia mara unakuta kuna tuta la ghafla. Wameweka, hawajaweka kibao chochote cha kuonyesha hapa kuna tuta. Yaani hizo barabara, wengi wajenzi wa barabara hizi wanatengeneza hivyo tu, yaani unakuta leo wanatengeneza kitu fulani hawaweki alama yoyote ile. Nishawahi kuona ajali mara kibao zinatokea hivyo. Hawaweki alama labda kuonyesha kuna hapa kuna matengenezo ya barabara.
Pia kumeingia jambo moja ya biashara ya ushindani.
Biashara ya ushindani, hebu tueleze hiyo biashara ikoje?
Ushindani.
Fafanua.
Hii biashara ya ushindani inakuwaje? Kila tajiri wa basi anataka basi lake lisifike, na linaposifika linakuwa na passenger wa abiria na kuwa wengi wanalipapatikia kampuni fulani, kampuni fulani. Sasa ushindani unakuja kwenye mwendo.
Ushindani wa biashara hausababishi ubora wa huduma wa ile gari ndio unasababisha watu waikimbilie. Sio ushindani wa kukimbia.
Kumbe
Kuna gari Mwanza inakimbia sana na Jimnisa, lakini anapeleka kampuni gari moja nayo haijai, inabidi 25.
Lakini pia na sisi na abiria tunaongea pale inapotokea ajali ndio tunaanza kulalamika kwamba alikuwa anakimbia. Lakini pale kabla ajali haijatokea, hata kama anakimbia vipi tunakaa kimya.
Mi naona ufinyu wa barabara. Barabara ni finyu, ni nyembamba, alafu magari yanayopita sasa hivi ni makubwa sana kwenda nje.
Unaona? Kwa hiyo hapa wangetanua barabara kidogo ingekuwa afadhali.
Bora speed governor isiwepo, ila serikali iboreshe miundombinu. Alafu ukichukulia ile zamani Dar es Salaam Mwanza kulikuwa kuna Movement Star na Mashiku Investment stendi, tulikuwa Msimbazi pale, gari hizi mbili.
Lakini rafiki
Leo hii Dar es Salaam Mwanza kuna gari 23.
lakini unajua Masai, hebu mwambie kwamba watu mpaka sasa hivi watu wangapi wamefariki?
Ona, mwezi wa kwanza tu wamefariki, zimetokea ajali 823.
Sawa
Haya, tukavuka hapo. Mwezi wa pili zimetokea ajali 641.
sawa.
Tunaruka pale tena. Mwezi wa tatu inatokea ajali ngapi? 320.
Watu wangapi wamefariki mpaka sasa?
Watu wamefariki watu rundo, angalia ajali zote hizo, na kila wiki
800 na sasa,
Lakini
na kila wiki ajali inatokea zaidi ya moja.
na watu wanafariki.
sawa, lakini serikali haijafanya tathmini kwamba chanzo cha hii ajali ni kukimbia au ni nini, haijatoa majibu.
Ndio maana tuko hapa
Miundombinu wa barabara, na kwa mfano nikupe mfano ya Manjinja, ni miundombinu mbovu wa barabara. Lile shimo lina muda mrefu. Waziri wa ujenzi anapita, naibu wa waziri wa ujenzi wanapita, injinia wa mkoa anapita, injinia wa wilaya anapita, lakini hakuna kinachofanyika. Leo imetokea ajali, nenda kaangalia, wameshafukia. Kwa nini?
sasa hivi, tunashusha watu afu tunaendelea na mada. Watu wengine wameshuka, sasa hivi tunaendelea na mada. Kaka pale, unaona kitu gani kingine kifanyike?
Tunatakiwa itolewe elimu kwenye vyombo vya habari, TV, redio na magazeti na sehemu zingine zote ambazo hata kwenye mitandao ya kijamii ya kuhamasisha, iwalenge wananchi, specifically kwa wananchi kwanza, kwa sababu kama ajali ile ulitolea mfano mwanzoni, ile ingetakiwa na waabiria wasipande tena kwenye ile gari,
Elimu ya aina gani hiyo? Na imlenge nani?
Kwa hiyo kama itokea tatizo kama hili, inabidi sisi abiria tupate elimu ya kutosha kwamba limetokea emergency, gari imekuwa hivi, inabidi wote tuwe na msimamo huu mmoja.
wakae waulize suluhu, kama ni kampuni italeta gari nyingine au kama ni tairi itabadilishwa au kitu kama hicho. Kwa hiyo elimu ya kwamba ikitokea mazingira kama haya, msipande tena kwenye gari ambayo ina matatizo.
Natumaini mmewasikia wajumbe wetu kwa siku ya leo, wameongea mambo mengi sana. Wamesema kwamba miundombinu mibovu, wengine wamesema kwamba spidi gavana irudishwe, wengine wamesema kwamba abiria sisi ndio matatizo, wengine wamesema madereva ni matatizo, wengine wanasema elimu haijatolewa ya kutosha.
Ndio. Tena sasa mimi nashangaa tu kitu moja kwamba abiria wenyewe wanasalimisha kuenda wafike mapema na kuambia wanakimbia gari ambayo haifiki haraka, huku gari ikigonga chiasi tena malalamiko. Wote tupate elimu ili gari ikipiga chiasi isiwe chiasi kila siku kila siku, inakuwa kama fashion sasa, kila siku ajali jamani.
Ni kweli. Ukitaka kutoa hoja, tembelea ukurasa wetu wa Facebook sasa hivi. Na sasa hivi tuendeni kwenye breki, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili.